Nyama choma kwa Mrombo. Ukifika Arusha kama hujafika kwa Mrombo bado wewe hujala nyama. Sehemu maarufu sana. Wale wenzangu wa Dar, angalieni hii ndio kwa Mrombo. Ukifika Arusha kwa Mrombo nyama choma. Yes. Na mchomaji namba 1 hapa. Kijana, hebu niambie Emmanuel.
Emmanuel. Hapa ni kula nyama nyamaza.
Ehe.
Mboga za majani mikoa mingine.
Acha bwana.
Kwisha.
Unawaambia, umewaambia ambao hawajafika Arusha?
Yaani hapa wamekosa uondo wa hatari jomba langu hapo.
Acha.
Yaani hapa ndio kila kitu wenyewe.
Hamna bwana.
Kwisha.
Wakifika hapa ulizia nani?
Emmanuel Amazon Pub pale. Chukua brand hiyo.
Oh, Amazon Pub. Yes, naam, watazamaji, hiyo ndo Amazon Pub. Ni wataalamu wa kuchoma nyama, nyama za kisasa. Kuna nyama za kila aina, mbuzi, ng'ombe na kadhalika. Hizi hapa ni baadhi tu. Hii ni asubuhi, lakini ukifika mchana saa 9 saa 10 hapa kamatiki hapa. Yes. Naona hapa watu wanachukua order tu. Hii hapa imekwisha. Yes. Kwa kweli Arusha inapendeza, Arusha inang'aa. Yes, nyama zinapendeza. Huu ni muda wa kula nyama, nyama choma. Ukija Arusha nenda sehemu inayoitwa kwa Mrombo.
Amazon.
Yes, au Amazon. Kuna kibao cha kwenye Nyangala.
Waambie kwenye Nyangala hapa.
Watu wako watu, karibuni Arusha, niambie si.
Wazima moto kwanza hapa, angalia kwanza hapa.
Kwa hiyo zima moto iko wapi?
Wewe watu wanaimba imba kisela tu hapo.
Yes, nyama choma, maisha inaendelea. Jamani, hili ni jiko maarufu sana, jiko zuri. Nyama za uhakika za kuchoma. Yuko Sterling wa kuchoma nyama hapa. Yeah.
Ameenda kuchukua teka moja tu anakuja ndio chancho papa.
Chali yangu ziko Arusha hizi zinakula nyama, nyama choma. Yes, wameamua kujichanganya. Yes, wapeka wamechagua minyama, ni nyama za kutisha. Nyama hatari hiyo. Hey. Jamaa wameamua kuja zilizo tayari ni zipo hivi.
Ziko tayari, ziko tayari. Anzeni kujipanga hapa tule. Kwele tuete. Hapo nyie.
Yeah.
Dogo kata, njoo kata nyama dogo. Katekati tuwekee kwenye nani?
Ziko tayari? Sawa.
Tunataka ni mle yule mke wako.
Sawa. Hapo sawa.
Unaonaje mazingira haya?
Mazingira yako poa, mazingira yanaridhisha sana.
Hii nyama mtamaliza kweli?
Tunamaliza, tutaongeza nyingine.
Ehe. Sawa sawa.
Tutaongeza nyingine.
Tuko sawa. Kijana, mazingira ya nyama unayonaje?
Wewe mlete huku. Kama mtu anatamani nyama.
Iko vizuri eh?
Kutoka Iringa hiyo.
Sasa wewe wa Iringa umezoea mbwa, leo unakula nini huku?
Leo nakula mbuzi, nabadilisha kidogo diet jamangu.
Hebu toa oda ya mbwa kama utapata Arusha kama zipo.
Naweza nikapata oda ya mbwa mwanangu.
Mbwa huku ni uongo.
Mbwa huko hamna jamangu, ananiambia hapa hizi.
Huku ni mbuzi tu, mbuzi tu, ng'ombe, mbuzi, ng'ombe, mbuzi, ng'ombe.
Sio fresh jamangu, tuko na jamangu Chelula hapa.
Yaani mbwa akula. Mbwa anayekula.
Huyu hapo.
Nakula mbwa sisi.
Huku mbwa ni mlinzi huku.
Sasa huyu yeye anakula mbwa.
Sisi tunakula mbwa. Mpaka sasa. Kule ndo mboga. Kule mbuzi mbona hamna? Acha. Yaani kule mbwa ndo mbuzi.
Mbona nikibeba mbwa kwenye nani?
Mbwa akibweka hayupo.
Hayupo.
Kwa hiyo sasa niambia nikikusanya mbwa pale nikakuletea biashara kabisa.
Ukikusanya mbwa kule unakuja kupewa bonge la majogoo. Mbwa mmoja roho unaona jogoo wawili au watatu. Kama msimu wa sikukuu hapa.
Acha.
Acha.
Sasa nikija na mbwa wangu namvalisha mask.
Makeup.
Fanya rudia, fanya rudia, haina shida.
Nenda karudie mimi.
Fanya rudia basi. Ile kumbe chukua kabisa kumbe bado.
Mbuzi tayari ameshawekwa mezani analiwa hapo. Hizo ndo mbuzi.
Mbuzi za Mrombo. Na maelezo mengi unamaliza.
Yes. Muda wa kula nyama sasa ndo umefika. Watu wameanza kujinafas kwenye nyama yao. Hey.
Nyama inaliwa.
Nyama inaliwa.
Inaliwa.
Baada ya kufanya nini?
Kula nyama nyamaza.
Mboga za majani mikoa mingine.
Haya, bwana umeshaanza kula umeweka
Kula watu.
Haya. Jamani, endeleeni kula nyama sasa.
Kula nyama nyamaza.
Kula nyama nyamaza.
Msiposhiba mseme tena.
Hapo inaitwa kula nyama nyamaza.
Ya, kuna makundi mawili. Yote yanakula nyama choma. Safi sana. Jezi.
Umewaleta vijana kwa Mrombo?
Ya, nyumbani.
Nyumbani hapa.
Mahakama ya mbuzi.
Sasa unakanyaga wapi?
Mahakama ya mbuzi hiyo.
Mahakama ya mbuzi Afrika Mashariki.
Mbona mwanangu mkuu wa shule hapa?
Bado inaendelea. Watu wanazidi kuagiza tu hapo. Raundi ya kwanza sasa hivi ya pili inaendelea.
Nyama ya mbuzi, nyama ya mbuzi.
Kula nyama nyama.
Nyama nyamani.
Kula nyama nyamaza.
Nyama yani mboga za majani mikoa mingine.
Kula nyama nyama.
Chalio wamevaa sasa kikazi zaidi. Mko kikazi zaidi sasa hivi.
Hii ndio Hii ndio chuga.
Chuga. I say, unaweza kuniambia maana ya chuga ni nini? Maana ya chuga ni nini?
Chuga sasa si ndani mkoa ambao unakaa wajanja wenyewe. Yani mkoa ambao unakaa wajanja. Unakaa wajanja wenyewe.
Ndio chuga hiyo?
Ndio chuga.
Sawa sawa.
Chuga wane.
Chuga wane. Mbuzi tayari ameshawekwa mezani analiwa hapo. Hizo ndo mbuzi.
Mbuzi za Mrombo. Na maelezo mengi unamaliza.
Yes. Muda wa kula nyama sasa ndo umefika. Watu wameanza kujinafas kwenye nyama yao.
Nyama inaliwa.
Nyama inaliwa. Baada ya kufanya nini?
Kula nyama nyamaza.
Kula nyama nyamaza.
Mboga za majani mikoa mingine.
Bwana umeshaanza kula
Kula watu.
Haya. Jamani, endeleeni kula nyama sasa.
Kula nyama nyamaza.
Msiposhiba mseme tena.
Hapo inaitwa kula nyama nyamaza.
Ya, kuna makundi mawili. Yote yanakula nyama choma. Safi sana. Jezi, umewaleta vijana kwa Mrombo?
Ya, nyumbani.
Nyumbani hapa.
Mahakama ya mbuzi.
Sasa unakanyaga wapi?
Mahakama ya mbuzi hiyo.
Mahakama ya mbuzi Afrika Mashariki.
Mbona mwanangu mkuu wa shule hapa?
Kula nyama, kula nyama. Mlo mzuri.
Hapa ni New Princess.
Yes, New Princess hapa.
Princess.
Kumetulia.
Kwa malkia mpya.
Yes.
Kwa jamaa Simba jezi yake imeng'aa sana.
Yes. Huyu jamaa wa Simba jezi inang'aa sana.
Yaani just imagine nashabikia.
Yes. Bado. Hii ni awamu ya pili, bado nyama zinalika. Awamu ya pili, round ya pili.
Raundi ya pili.
Watu wanakula nyama tu. Full burudani. Kila kitu kinapatikana kwa Mrombo. Wanaocheza pool table wanacheza, wanaokula nyama choma wanakula. Vijana wanapata ma entertainment mengi hapa. Taratibu jamaa, baada ya kula nyama choma sasa wanajirejesha taratibu katika yes.
Siku mkija tunakula ng'ombe na kuku.
Kitaalamu tunaita mahakama pekee ambayo mbuzi hajawahi kushinda kesi. Hata atetewe na mawakili wasomi wa serikali, mbuzi hawezi akashinda kesi hapa kwa Morombo. Ataelekea Kibra tu.
Naam, tayari watu wameshamalizana kula nyama choma. Sasa ni mwendo wa kuondoka mdogo mdogo.
Tunafunga kiatu.
Yes.
Taratibu tuweze kuelekea kwa Mr. Kombo.
Tunarudi tulikotoka. Ni mazingira yote haya, ukiona watu wote hawa ni wanaelekea kwa Mrombo kupata nyama choma, wanaelekea kwa Mrombo kupata nyama choma. Vijana wametembelea Arusha. Yes, hili ndio eneo la kwa Mrombo. Wale wageni msije mkashangaa hapa ni sehemu gani, ni kwa Mrombo. Kwa Mrombo ndo hii hapo, tunakuja mdogo mdogo. Yes.